Balozi wa Oman Mheshimiwa Ali Al Mahruq ametutembelea ofisini hapa, na katika mazungumzo yetu tumezungumzia maeneo mbalimbali ambayo ya ushirikiano kati ya Oman na Tanzania, na hasa hasa maeneo ambayo Oman wako tayari kutusaidia, na maeneo ya uwekezaji kwenye kiwanda cha nyama pale Dodoma, uwekezaji kwenye visima 100 vya maji hapa nchini, hasa hasa kwenye maeneo ya shule mbalimbali, na vile vile wameonyesha kwamba wawekezaji kutoka Oman wanahitaji sana sana makubaliano yaharakishwe ambayo yatawasaidia Tanzania kuonekana kwamba sisi tunawalinda wawekezaji wa Oman, kwamba watakapowekeza basi mitaji yao iwe salama. Kwa hiyo nimemwahidi balozi kwamba kuanzia kesho nitafuatilia kwa kina kwa wataalamu wangu, wataalamu wetu wale ambao walikuwa wanahusika na swala la uwekezaji kwenye kiwanda cha nyama. Kama ulivyosikia kwamba wako tayari kuwekeza karibu dola milioni 3 ambazo zitasaidia sana kuweza wafugaji wapate soko la mifugo yao, na sisi kama nchi tupate soko la nyama Oman. Kwa hiyo kuanzia kesho nitafuatilia ili kusudi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri. Vile vile nitafuatilia kuanzia kesho maeneo ambayo tulisema kwamba wenzetu wa Oman watatusaidia kwenye upande wa maji, hasa kwenye mashule. Nitafuatilia ili tupate orodha kamili ya shule ambazo zinahitajika kupatiwa huo msaada wa visima vya maji. Tunajua kabisa visima vya maji 100 ni vingi sana, vinaweza vikazalisha lita zaidi ya 300,000 kwa saa. Sasa kama tunapata lita 300,000 kwa saa kwa nchi nzima, itakuwa ni huduma kubwa sana, sio kwa wanafunzi peke yao, bali hata kwa wanavijiji katika maeneo ambayo visima vile vitachimbiwa.
Have a businessman want to come here. Okay. Some of them, they come by themselves. They do. They do go to invest.
Yeah. Okay.
Okay. That's the slaughterhouse houses, okay, livestock, okay.
So,
Meat, especially meat. Yeah, okay.
Yes, yes, yes.
Sometimes they face difficulties, but they come.
Difficulties.
They like to come. But this is what we want.
Okay.
We want from Tanzania part some agreement will have to be signed. Okay.
Okay.
Okay. If some disagreement to protect the investor if they are coming here, okay, they need a protections.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
So we have some agreement.
Sure.
Some agreement we had to finalize this agreement.
Okay.
So this will help the investor to come here ensure, okay? We're working with the Minister of Foreign Affairs. We're working on that, okay? We hope to attend certain, but some 2 or 3 agreement we shall sign. We sign some agreements, still some of them, okay?
Okay. Okay.
But they won't. We encourage them, the investor, but they need insurance, you know, the investor needs insurance.
Yeah. Yeah.
Okay, we cannot force as a government.
They need predictability.
Yes, we cannot force as a government.
Yeah.
Okay, this is because with a free market.
Yeah, yeah, sure.
We have a free market in Oman, so investor, we encourage them, we protect them. So protection is both sides, the country where they invest, and from our side, this belongs to our citizen, we have to protect them, and you have to protect them, they invest to your country.
Yeah. Yeah, sure.
Okay, this is what they're looking for. Okay, if there are no insurance, they will not come.
Sure. Yeah.
Okay. Okay. Now we are. I mean, we has instructed. I mean, the government is willing to come to East Africa, and you know, and Tanzania is a priority for us.
Yeah, sure.
A priority to us. So I hope that's as we long go ahead with that, we have for many investors to come.